Mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Rashidi Hadidi Rashidi amewasisitiza wanamichezo kuzidisha nidhamu walionayo ili kuweza kurudi na ushindi katika mkoa huo. Amesema hayo huko ofisini kwake Tunguu wakati akikabidhi vifaa vya michezo wanamichezo watakaoshiriki kwenye mashindano ya Samia Cup, ikiwa ni shamra shamra za kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika yatakayofanyika mkoa wa Dar es Salaam.
Bendera ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini ikiwakilisha mkoa wa Kusini Unguja. Kwa maana hiyo, nataka niwakabidhi wanariadha, niwakabidhi watu wa futiboli na wanetiboli na michezo mingine ambayo ipo kizazi kipya. Yote hayo najilabu katika mkoa wangu kwamba niko pamoja nanyi, msiwe na wasiwasi. Kwa maana hiyo, naombeni sana wana michezo, tujenge ari ya ushindi, tusiwe kule tunakwenda kusema tushiriki tu, watu tunakwenda kutembea. Tujenge ari ya ushindi, tuone kwamba mkoa wetu tunarudi na vikombe vyote ambavyo vitakuweko kule. Tusimwachie hata kikombe kimoja. Wote tuja navyo katika mkoa huu nivipokee kwa shangwe kubwa sana. Na naahidi kwamba mtapokuja na ushindi, katibu, katika mkoa huu, basi mambo makubwa tutayafanya tujaliwa na Mungu.
Mratibu wa michezo kutoka mkoa huo Sarahidin Awazi Mohamed amesema lengo la kushiriki michezo hiyo ni kudumisha muungano pamoja na kuendeleza uhusiano mwema kati ya Zanzibar na Tanzania bara, ambapo wanatarajia kushiriki michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu.
Ni kudumisha muungano wa Tanzania bara na Zanzibar. Lengo la pili ni kuboresha michezo. Lengo la tatu ni kuibua vipaji vya vijana wetu na michezo yetu. Hivyo basi, mimi kama ni mratibu wa ligi hii, mimi mratibu kwa mkoa wangu pia, nachukua timu yangu ya watu 85 ambao watakwenda kushindana katika ligi hii. Hivyo basi, mkoa wa Kusini Unguja tumejiandaa kwa kwenda kushindana na kuleta vikombe vyote kuja katika mkoa wetu.
Nao wanamichezo hao wameahidi kuongeza bidii katika michezo hiyo ili kuhakikisha wanarudi na ushindi huo.
Mkoa utarajia mazuri kutoka kwetu sisi, kwamba sisi tuko vizuri, tunasafiri, tuna afya njema, wachezaji wote wamekamilika kila idara, na imani kwamba watarajia mazuri kutoka kwetu sisi. Kule kwamba wamechaguliwa kwa kujuana na kwa upendo zaidi. Kwa hiyo tunaondoka kiupendo na kwenda kule kiupendo, tunashirikiana kiupendo, kuwakilisha, kufanya kitu kimoja.
Mzungumzo wa mkuu wa mkoa tunashukuru katupa support, lakini kiufupi naye kasisitiza sana nidhamu. Na nidhamu katika timu yetu sisi tunashukuru nidhamu ipo, na kwa uwezo wa Mungu tutaenda na tutarudi na tutaonesha nidhamu ya na vinginevyo. Tulikuwa tunaomba sana support na tutarudi na ushindi. Hiyo ahadi tunampa mkuu wa mkoa na viongozi wote waliokuwepo.
Endelea kuwa na UGA TV. UGA TV.